السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله، وعلى آله وأصحابه وكل من اتبع هداه. أما بعد، يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين يا رب العالمين. إخوتي في الله، وكشكuriwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye lolote tulilonalo latoka kwake. Neema zote tulonazo hakuna mwingine ambaye kwamba ameweza kutufanyia asokuwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akatuambia wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo munayo basi yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na neema zenyewe ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzifanyia ad neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuzidhibiti, kwa sababu wewe mzima mwanadamu ni neema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utahesabu kipi uache kipi? Kwa hiyo almas'ala mas'alatun itlaqiyatun, neema zote, wama bikum min ni'matin min Allah, hakuna taqyidi kwamba hii ni fulani, hii ni nani, haya ndio ya Mola. La, kama wewe una neema, neema yoyote ulionayo, basi hakuna mwingine ambaye kwamba ameweza kukupa neema hiyo asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama kuna mtu mathalan ahsana ilaik fi wajhin min alwujuh, amekufanyia ihsan kwa njia yoyote katika njia za ihsan, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alomsakhirisha yule akaweza kukufanyia yale. Mbona wengine hawafanyii, wewe amekufanyia? Kwa hiyo rudi kwa Mola vile vile kumshukuru yeye, hata kama fulani ndiyo sababu, lakini Mola ndiyo asababu akbar kuweza kumsakhirisha yule akaweza kukufanyia lolote ambalo amekufanyia. Neema kubwa ni Uislamu, na Uislamu una njia nyingi ambazo kwamba hatuwezi kuujua mpaka tupitie katika njia kama hizo. Ilmu ndiyo albawabatul kubra, ndiyo geti kubwa la kuingia katika Uislamu, na ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alhakim fi fi'li, aladl fi qada'i, ikawa aya za mwanzo min alwahyi alkarim alozibalighisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Huna yatasaalu al-insan, kwa nini Isiwe awwal wahyin talaqahu Rasulullah ni kuambiwa salli, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa nini asiambiwe sum, la'allakum tattaquna, ndio faida ya saumu? Kwa nini asiambiwe hiji? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu haya yote, as-salatu tahtaju ila musahihin, sala yahitaji kitu cha kuisahihisha. Asahihatun hiya am batilatun? Fama huwa almusahih? Huwa alilm. Chenye kuisahihisha sala ni ilm. Kwa hiyo iqra hatta takuna as-salatu sahihatan. Saumu yahtaju ila almusahih, kwa hiyo ndio akaambiwa iqra hatta yakuna as-saumu sahihan. Az-zakatu tahtaju ila musahih, kaambiwa iqra hatta takuna az-zakatu sahihatan. Al-hajj yahtaji ila al-musahih, iqra hatta yakuna al-hajj sahihan. Kwa hiyo al-ilmu huwa al-bawabatu al-kubra ila al-islam. Elimu ndiyo geti kubwa ya kuweza kuingia katika Uislamu salama salmini. Bila ya ilmu basi itakuwa ni mashakil, bila ya ilmu itakuwa ni matatizo, bila ya ilmu itakuwa ni balaa na mitihani. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameyafanya yote haya, ameumba ulimwengu wa mafi, akaumba vitu ambavyo kwamba ni mukhtalifatu al-anwa' wal ashkal, na akaapa akitwambia fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, na apa kwa ambavyo mwaviona na ambavyo hamuvioni. Mola ameumba sana. Mola kama huyu kuna wajibu sisi kumjua. Na muhadhara wa leo unwani yake ni adhamatullah. Adhamatullahi ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Mwenyezi Mungu ni mkubwa kinamna gani? Tunaposwali Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoishiria kwamba ilmu ndio bawaba ila alislam, takbiratul ihram ndio albawaba ila sala, ndio geti waingia katika sala. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutaka katika shaira hii ya swala tuutangaze ukubwa wake. Twaifungua swala tukisema Allahu Akbar, Mola ni mkubwa. Ukubwa huu ni namna gani? Haya maudhui ya leo ni kuzungumzia huu ukubwa, adhamatullah, ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni namna gani? Kumjua Mola ni wajibu kwa njia zote, kama tulivyoambiwa hapa, awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi bistiqani, wajibu wa kwanza kwa mwanadamu ni kumjua Mola, kumjua kwa yakini, kumjua kwa dalili. Mola hajulikani kama mimi ninavyokujua wewe kwamba umrefu mfupi, na wewe unavyoona na mimi nimevaa kilemba leo na la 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 la, huwezi kumjua namna hiyo. Maarifatullahi la takunu hakadha, huwezi kumfahamu namna hiyo. Mola ni yule ambao kwamba amejisifu ndani ya Qur'ani katika Suratul An'am akatwambia, la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Macho hayamuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye akiona kila kitu mahala popote kilipo. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Some Mola Subhanahu wa Ta'ala, umwangalie ndani ya Qur'ani, kaifa wasafa fil Quran adhamata, ukubwa wake ndani ya Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea namna gani?
Kwa sababu hakuna wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ni yeye mwenyewe. La ya'rifu Allaha illa Allahu, hakuna mwenye kumjua Mungu ila yeye mwenyewe Mungu. Sasa lile alilotuambia sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, na ndiyo njia ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe namna alojifahamisha katika Qur'ani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alotufahamisha katika hadithi zake kumjua Mwenyezi Mungu, na ndiyo tutapita katika njia hizo mbili. Tutaiangalia al-Quran fi azamati llah na tutaangalia as-sunna kaifa tahaddathat an azamati llah. Qur'ani imezungumzia namna gani adhama ya Mwenyezi Mungu, na hadithi zimezungumzia namna gani adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumjua Mwenyezi Mungu ni wajibu. Ubeti huu tumeusikia, na kuna mwingine ambao ni tamu zaidi kuliko huu, wasema awwalu wajibin ala al-abidi ma'rifatu al-ilahi bitawhidi. Awwalu wajibin ala al-abidi, wajibu wa kwanza yula waja ma'rifatu al-ilah, ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhana bitauhidi, kwa kupitia katika tauhidi. Isome tauhidi umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umjue Mwenyezi Mungu sifa zake, umjue Mwenyezi Mungu mambo ambayo kwamba ni wajibu juu lake, mambo ambayo kwamba ni mustahili kwa Mwenyezi Mungu, mambo ambayo ni jaiz kupatikana kwake ni namna gani Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola ni Ar-Razzaq, ni mwenye kuruzuku. Je, alikuwa ni Ar-Razzaq baada ya kuumba au kabla ya kuumba? Sababu kabla ya viumbe ilikuwa hakuna cha kuruzukiwa. Je, alikuwa ni Ar-Razzaq wakati huo? Viumbe wakimalizika, je, atabakia kuwa ni Ar-Razzaq? Amruzuku nani na hakuna mtu tena? Kabla ya yoyote alikuwa ni Ar-Razzaq au la? Baada ya viumbe kuondoka atakuwa ni Ar-Razzaq au la? Umjue Mwenyezi Mungu namna hiyo. Awwal wajibin ala al-abidi ma'rifatu al-ilahi bitauhidi, wajibu wa kwanza yuletu sisi waja ni kumjua Mwenyezi Mungu kwa kupitia katika tauhid. Maashara almustami'in alkiram, muhadhara wangu huu ambao maudhui yake ni adhamatullah nimeugawanya kwenye sehemu tano ili yasiwe ni marefu, pengine insha Allah saa 2 kamili iwe muhadhara tumeumaliza. Khamsu mahattat, stage tano ndizo ambazo kwamba tutazungumzia. Almahattatu alula adhamatullahi fi dhatihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika dhati yake. Mola ana dhati, tutafahamu dhati ya Mola ni namna gani. Sasa ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika hiyo dhati yake ni namna gani? Adhamatullahi fi dhatihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika dhati yake. Hii almahattatu alula, hii ndio stage ya kwanza katika muhadhara wetu. Almahattatu thaniyatu adhamatullahi fi asmaihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika majina yake. Almahattatu thalithatu adhamatullahi fi sifatihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika sifa zake. Almahattatu rabi'atu adhamatullahi fi khalqihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake. Walmahattatu alkhamisatu wa hiya alakhiratu adhamatullahi fi ilmihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika ilmu yake. Mwenyezi Mungu ana ilmu. Ilmu hii ni namna gani? Tutaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majina na ana sifa. Majina yale kuna dhati yake ambayo kwamba ni takatifu, adhatu almuqaddasatu, ndiyo ambayo kwamba yasifiwa kwa majina yale. Tutaona leo majina Mwenyezi Mungu ni mangapi? Je, ni 99 au ni zaidi ya 99? Mola Subhanahu wa Ta'ala ana adhatu almuqaddasatu, dhati yake takatifu.
Dhati ile kuna sifa ambazo kwamba yasifiwa kwa sifa kama hizo. Sasa kwanza, kabla ya kutaja majina yake ambayo atatuonyesha adhama ukubwa wake Mola, kabla ya kutaja sifa zake ambazo zasifiwa ile dhati yake, tuangalie ulama wamesema nini katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhati ambayo kwamba ni almuttasifatu bikulli kamal walmunazzahatu an kulli naqsin. Dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yasifiwa kwa kila ukamilifu na yatakaswa na kuepushwa na kula upungufu na kula kasoro. Dhati hiyo wanazuoni watuambia, wa dhatuhu ta'ala la tushbihu dhawat almakhluqin kama anna sifatihi la tushbihu shay'an min sifati almakhluqin. Sifa zake Mwenyezi Mungu hazifanani na sifa zetu sisi viumbe. Majina yake Mwenyezi Mungu Subhana hayafanani na majina yetu sisi viumbe. Vile vile dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifanani na dhati ya viumbe. Mola ana dhati tukufu. Yule sahaba Khubayb ibn Adi, Makuraishi walipomshika na ikawa hakuna namna ila ni kumuua, yule aliwaomba ruhusa kuswali rakaa mbili, wakamruhusu akaswali rakaa mbili. Kisha akawaambia, lau sikuwa mutafikiria naogopa kufa, ningeliwaomba ruhusa tena niswali tena, lakini pengine mwaweza kuingiwa ni tashwish, mkaona labda jamaa ameona panga zimesimama, sasa ameshikwa ni hofu na babaiko utetemeka. Lakini ile raha ninayosikia katika swala, lau sikuchelea nyinyi msije mkadhania kwamba huchakufa, ningeliwaomba ruhusa niswali tena. Kisha yule bwana akaimba beti mbili ambazo talabatul ilmi wengi wazifahamu: walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana lillahi masra'i wadhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'i. Hizi ni beti mbili za sahaba Khubayb, awaambia walastu ubali, mimi sijali, hina uktalu muslima, kama nitauliwa fil hali ni muislamu, sina neno mimi, najua ndo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walastu ubali hina uktalu musliman ala ayi jambin kana lillahi masra'i, iwe mahala popote nitaangushwa na kutolewa roho, kama roho yangu itatolewa na fil hali mimi ni muislamu, sina neno, sina hofu wala sijali. Wadhalika fi dhati lilah, huna mahallu shahid, huna mahallu shahid min kalami hadha sahabi. Wadhalika fi dhati lilah, na hilo la kuuliwa ikiwa ni katika dhati ya Mungu, yanauliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Khubayb as-sahabi al-jalil aonyesha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ana dhati, na atuambia wadhalika fi dhati lilahi wa in yasha, na Mola akitaka yubarik ala awsali shilwin mumazzai, viungo ambavyo kwamba vimekatwa vikawa mbalimbali, Mola akitaka huvitilia baraka viungo kile, viungo vile. Kichwa changu kikiwa mashariki, mwili ukiwa magharib, hilo halizuilii. Kama Mola ni wa kunibarikia, atanibarikia katika hali yoyote. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ana dhati, dhati ambayo tusikae tukajenga mawazo na tukawa na fikra kwamba ikiwa Mungu ameumba hizi mbingu ambazo sisi labda tunaona as-samau dunia, na wala si moja, rafaa as-samawat, ni mbingu saba. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Mbingu kama hizi, pengine mwingine hujula ni mawazo na ukubwa wake, ardhi kama hii na ukubwa wake. Sasa ikiwa mbingu ni namna hii na ardhi ni namna hii, na tuelewe kwamba kuna vikubwa kuliko mbingu na ardhi.
Katika makhluqati llah kuna vikubwa kuliko mbingu na kuliko ardhi, na mbingu na ardhi zikitanganywa pamoja, basi kuna vikubwa kuliko mbingu na ardhi zikitanganywa. Tutaona tukizungumzia adhamatullahi fi khalqihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake, tutaona kwamba kuna makhlukati kubwa zaidi kuliko nini? Kuliko mbingu, na kuna makhlukati ambazo kwamba ni kubwa zaidi kuliko ardhi. Sasa mwingine kiona mbingu hizi zinakuwa watu sema ikiwa Mungu mwenyewe kwa namna gani, akimfikiria na kumwaza, maana la la la, Mola dhati yake si namna hiyo, usifikirie namna hiyo. Wa kullu ma khatara bibalik fallahu bikhilafi dhalik, lolote ambalo utaliwaza wewe katika mabongo lako, na mwanadamu mlango wa kuwaza kwake ni mkubwa sana, na la maajabu katika mlango wa kuwaza. Mimi mathalan nimekwenda Madina na ni wiki mbili tunatoka Madina, wewe hujaenda Madina, nikakusifia Madina niloiona. Madina iko namna kadhaa, shawari zake ziko namna kadhaa, majumba yake yako namna kadhaa, Almasjidu Nabawi sura yake ni namna kadhaa. Na kuzungumzia kitu ambacho nimekiona, wewe hujakiona. Wewe saa ile utajenga mawazo kuhusu Madina, wewe saa ile utajenga mawazo kuhusu Almasjidu Nabawi, wewe saa ile utajenga mawazo kuhusu ndia za Madina na majumba yake na maghorofa yake, bila shaka. Lakini mimi nilokuambia ni shahidu ayan, nimekwenda kuona. Sasa hebu niambie, chochote ambacho kwamba kuna alokwenda kukiona akakusifia, kisha wewe na wewe ukienda ukakiona, je, kililingana na mawazo yako siku ile ulipoambiwa? Kililingana na fikra zako na chochote? Utawaza, utafikiria siku kwenda kuona ni kinyume na mawazo na ni kinyume na fikra. Chochote unachoambiwa, hata mtu ukisifiwa, fulani mwanachuoni fulani ni mrefu namna kadhaa, siku ukimwona, sio urefu uliofikiria, sio kimo ulichofikiria. Sasa mtu amekuhadithia aliona, saa wewe kuona ni kinyume cha mawazo uliyowaza. Sasa alokwenda kuiona dhati ya Mwenyezi Mungu ni nani? Na lau yuko akakusifia, na ulizoziona ambazo kwamba waliona wamekusifia, ulipoziona ikawa ni kinyume, vipi wataka dhati ya Mungu iende kulingana na fikra zako, iende kulingana na mawazo yako? Ni kubwa kiasi kadhaa uko na la la la, usiwe na mawazo hayo. Wa kullu ma khatar bibalik fallahu bikhilafi dhalik. Usiwe na mawazo ya mbali, wewe amini kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mola ana dhati almuqaddasa ambayo ni kubwa bila shaka. Kama ameweza kuumba mbingu na ardhi, ameweza kuumba al-kursi, ameweza kuumba al-arshi, na hivi vyote ni makhluqatun kabira, ni viumbe vikubwa. Bila shaka alioviumba ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa kama tunavyotamka katika sala Allahu Akbar. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana dhati ambayo kwamba ni al-muqaddasa, dhati takatifu, dhati ambayo kwamba ni kubwa kabisa. Mmemsoma mmoja katika wanawazuoni akizungumzia dhati ya Mwenyezi Mungu, Sheikh Wahid Abdussalam Bali. Huyu mwanachuoni alikuwa Madina na ameandika vitabu vingi katika mambo ya mashaitani, mambo ya uchawi, mambo ya waganga. Ameandika sana mwanachuoni huyu Wahid Abdussalam Bali. Ana kitabu chake fi thalathi mujalladat, azungumzia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Husna, ambayo tutazungumzia baada qalil. Yeye asema kitu ambacho kwamba chadulisha kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi kutoka kwa Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Abu Dharr amempokea Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, masamawatu sab'u fil kursiyyi illa kahalqatin bi ardi falatin wa fadlu al-arshi ala al-kursiyyi kafadli tilka al-falati ala tilka al-halqati. Masamawatu saba, hizi mbingu saba.
Mbingu saba ambazo ziko juu letu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake akatwambia katika Suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, Mwenyezi Mungu ambaye ameziinua mbingu bighairi amad, bas bila vipia, tarawnaha, ambavyo kwamba mnaviona zimesimama tangu waziumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bighairi amad, na hujasikia kwamba kuna mahala fulani kuna siku fulani zilishuka. La, zimesimama kwa kudra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Suna Allah alladhi atqana kulla shay, tengezo la Mwenyezi Mungu Subhanahu ambaye kila kitu amekifanya kwa itqan, kwa uzuri wa daraja ya mwisho kabisa. Sasa mbingu saba zikilinganishwa na kursi ni kama mfano wa kikuku ambacho kimetupwa katika ardhi pana, ardhi iliyokuwa kubwa kabisa. Hii yamaanisha kwamba kursi ni kubwa kushinda mbingu saba, ndio maana yake. Al-Kursi ile Mungu alotutajia katika Ayatul Kursi, Ayatul Kursi ambayo kwamba ndiyo sayyidatu ayil Quran, ndiyo bwana wa aya zote za Qurani, na ndiyo a'dhamu ayatin fil Quran, ndiyo aya kubwa katika Qurani. Mola akatutajia kursi. Sasa ile kursi, hizi mbingu saba, hadithi ya Mtume atuambia katika kursi ni kama mfano wa kikuku ambacho kwamba kimetupwa katika ardhi kubwa, ardhi iliyokuwa pana, kikuku kidogo kabisa, kuonyesha kwamba al-kursi ni kubwa kuliko mbingu saba. Hadithi ikaendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa fadlu al-arshi ala al-kursiyi kafadli tilka al-falati ala tilka al-halqati, na ubora wa arshi katika kursiyi ni kama ubora wa lile kawanda katika kile kikuku. Maana kuonyesha kwamba na arshi nayo ni kubwa kuliko kursiyi. Ikiwa kursiyi ni kubwa kuliko mbingu saba, si mbingu moja, mbingu saba, basi arshi ni kubwa kuliko nini? Kuliko al-kursiyi. Sasa Sheikh Wahid Abdussalam Bali atuambia ikiwa Mola ameziumba mbingu kubwa namna hiyo, na arshi kursi ikawa ni kubwa kuliko mbingu, na arshi ikawa ni kubwa kuliko kursi. Arshi wanaozuoni watuambia ndiyo akbaru makhluqati llah, katika makhlukati za Mwenyezi Mungu zote arshi ndiyo kubwa. Arshi ndiyo akbaru makhluqati llah. Thumma stawa ala al-arsh. Isome arshi uangalie wanaozuoni waliofahamisha, isome al-kursi uangalie al-kursi. Usifikirie ni kiti kama hiki mimi niketizia hapa. Umesoma lugha zako za al-faslu al-awwal, uko kursiyun kiti, ukafikiria ni kiti cha kukaa. Isome al-kursi ni nini, ulama tafsiri wamesema nini katika al-kursi. Lakini tu tunachotaka kukufahamisha ili yasiwe marefu ni kwamba al-kursi ni kubwa kuliko mbingu saba kwa hadithi ya Mtume, na arshi nayo ni kubwa kuliko nini? Kuliko al-kursi. Hizi ni makhlukati za Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna makhlukati kubwa namna hii zimeumbwa ni Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe bila shaka ni mkubwa, lakini sio ukubwa ambao kwamba ni wafuti au nini. Usiingie katika hududi kama hizo, wala usifanye bahth. Kuna ubeti ambao kwamba baadhi ya wanawazuoni waunasibisha kwa Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wengine wamekataa wasema la, ubeti huu sio Sayyidina Ali bin Abi Talib. Almuhim, ukiwa na Sayyidina Ali, ikiwa na mwingine, lakini tuangalie madha yahmilu albaytu min almaana, huu ubeti umebeba maana gani? Ubeti wasema alajzu an daraki alidraki idraku, alajzu an daraki alidraki idraku, walba'thu fi dhatihi kufrun wa ishraku. Alajzu an daraki alidrak, kushindwa ni kumjua Mwenyezi Mungu, ndiyo kumjua huko. Wewe unataka kumjua Mwenyezi Mungu kama unavyomjua mtu eh? Wataka kumjua Mwenyezi Mungu kama unavyojua nyumba na gari? La, Sasa ile kwamba umemsoma mpaka sasa ndio kumjua basi huko, ile kwamba umetoshea, alajiz an daraki lidrak idrak. Lakini misraa ya mwisho ikasema walbahthu an dhatihi, kufanya bahthi kutaka kujua dhati ya Mungu. Sasa wafanya bahthi mpaka ujue Mungu ametuambia bali yadahu mabsutatani, iko vipi? Wayabqa wajhu rabbika, uso wake uko vipi? Waanza waanza. Sasa ubeti watuambia walbahthu an dhatihi, kufanya bahthi kutaka kujua dhati ya Mwenyezi Mungu. Wewe yatakiwa uamini kwamba Mola ana dhati takatifu, lakini huwezi kuijua dhati kama hiyo, huwezi kuiona dhati kama hiyo. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Kwa hiyo wewe ni uamini kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ana dhati takatifu. Hilo ndilo ambalo kwamba takiwa uishi nalo Muislamu. Ama kufanya ba'th, basi walba'thu an dhatihi, kufanya bahthi kutaka kuijua dhati ya Mwenyezi Mungu kufurun, utaingia katika ukafiri, wa ishrakun, na utaingia katika nini? Ishrak. Dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukufu kama hii ina majina maalumu na ina sifa zake maalumu. Ndiyo steji yetu ya pili ni kuzungumzia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala allati tusamma biha hadhihi adh-dhatu almuqaddasatu, majina ambayo kwamba hii dhati ya Mwenyezi Mungu takatifu yaitwa kwa majina hayo. Mwenyezi Mungu huwezi kumuundia majina unayotaka, wanaozuoni wasema Asmaullahi ta'ala kulluha tawqifiyatun, majina ya Mwenyezi Mungu yote ni tawqifiyya. Tawqifiyya hii ni masdar kutoka katika waqafa. Kuna waqafa yaqifu na kuna waqafa yuwaqifu. Tawqifiyya maana yake ni kusimamishwa au kustopishwa. Majina ya Mungu yote usimamishwa kwake yeye Mungu, alivyojiita yeye mwenyewe katika Qur'ani au alivyoitwa ni mtume katika hadithi. Ama wewe nawe umekaa waanza kumtungia Mungu jina lako. Mimi naona huyu Mungu akiitwa na, hakuna masala hayo. Mungu hatungiwi majina. Sheikh Ibrahim bin Muhammad al-Laqani mwenye Matnul Jawhara fi ilmi at-tauhid asema hivi: wakhtira an asmahu tawqifiyya kadha sifati fahfadhi as-sam'iyya. Wanawazuoni watuambia majina ya Mwenyezi Mungu ni tawqifiyya, hatungiwi majina. Mwenyezi Mungu hatungiwi majina. Mara kesho fulani ametunga lake, mara baada ya muda fulani na mwingine amemtungia jina. Hapana, Mola ana majina yake maalumu yaliyokuja ndani ya Qur'ani. Mola ana majina yake maalumu ambayo amemsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha ana sifa. Na wengine pia watuambia sifa za Mungu ni tawqifia, wengine watuambia la, sifa si tawqifia. Sifa yoyote ambayo kwamba yadullu ala alkamal, Mola aweza ukamsifu nayo. Sifa yoyote ambayo kwamba yadullu ala naqsi, Mola huwezi kumsifu kwa sifa kama hiyo. Sasa hapa tuangalie asmaullahi alhusna, tuangalie sifatullahi alula, majina yake matukufu na sifa zake Mola subhanahu wa ta'ala takatifu. Mola katika Qur'ani, katika suratul A'raf, katika suratu Taha, katika suratul Hashri amejisifu kwamba ana majina matukufu. Suratul A'raf aya za mwisho mwisho, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Na katika suratu Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi as-samawati wama fi al-ardi wama bainahuma wama tahta ath-thara. Insha Allahu la ilaha illa hu lahu al-asmaul husna. Ana majina mazuri.
Na katika Suratul Hashr baada ya kutaja huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almaliku alquddus assalamu almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbaru almutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahu alkhaliq albari almusawwir lahu alasmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard. Kwa hiyo Mola ana majina matakatifu, na hapa napenda kutanabahisha kwa talabatul ilmi kwamba kilma cha alhusna ni taanith ya ahsan, ahsan ambayo kwamba yadullu ala atafdhil, si taanithi ya hasanun. Lao ingelikuwa ni taanithi ya hasan, ingelikuwa walillahi alasmaul hasanatu, walillahi alasmau alhasanatu. Hasana ndio taanithi ya hasanun, yuqalu hadha hasanun wa hadhihi hasanatun. Lakini katika babu tafdhil yuqalu hadha ahsan wa hadhihi husna, katika babu tafdhil, kama anavyosema hadha akbar wa hadhihi kubra kwenye lugha. Turudi kwenye lugha, hadha afdal wa hadhihi fudla, hadha akbar wa hadhihi kubra, hadha ahsan wa hadhihi husna. Kwa hiyo husna ni af'alu tafdhil. Kwa hiyo yatakiwa tukifasiri walillah, ana Mwenyezi Mungu, al-asma majina, al-husna mazuri zaidi. Sababu hii ni taanithi ya ahsan. Ahsan, husna, afdal, fudla, akbar, kubra. Tena endelea katika lugha ya Kiarabu kama waielewa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo walillahi al-asmaul husna, hii husna ni af'alu tafdhil, ni taanithi ya ahsan. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majina al-husna, mazuri zaidi. Majina haya ambayo amethibitisha katika Qur'ani na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo kwamba ni muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim, atuambia inna lillahi 99 isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljannata. Hadith muttafaqun alayh. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99, 100 ila moja. Hadithi imekuja namna hiyo, inna lillahi 99 isma mi'atan illa wahida, 100 ila moja. Sasa hii mi'atan illa wahida nini kazi yake katika haya maneno? Kwani 99 si ndio 100 ila moja? Wajua saa nyingine maneno hutiliwa taukid, wala si mahala pamoja ndani ya Qur'ani. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamilatun. Sasa 3 na 7 kuna haja gani kwamba tilka asharatun? Hata kijana cha nasari ayua ni 10, lakini hadha tawkid, alkalamu taratan yuakkad, maneno saa nyingine yatiliwa taukidi. Hata Kiswahili pia, Kiswahili tuna taukidi ya maneno na tuna taukidi ya vitendo. Na mara nyingi mimi napenda kushiria neno hili. Mswahili saa nyingine akitaka kutia taukidi kwambia wallahi vile, weka kidole hapa. Sasa hebu niambie kile kidole kuwa hapa nini maana yake kama si taukidi? Ile ni hata kama nitachinjwa, weka kidole hapa. Saa nyingine Mswahili wallahi vile, wallahi wallahi nakwambia kidole kiko hapa. Wala sisi vijana tu, hata watu wazima pia saa nyingine ufanye. Kwa hiyo hii ni taukidi katika maneno. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99, Mtume atuambia 100 ila moja. Mwenye kuyahifadhi majina hayo ataingia peponi. Mola ambao kwamba tuzungumzia adhama yake, bila shaka ikiwa yeye ana adhama na adhama ni sifa yake, jina lake ni Al-Azim. Mola ni Al-Azim ni jina. Mola ana sifa ni Al-Azama.
Na kuna majina na kuna sifa, ni vitu tofauti. Kuna majina na kuna sifa, ni vitu tofauti. Mola ana majina 99, Mtume akutwambia ana sifa 99, na sifa ni nyingi zaidi kuliko majina. Na hayo majina je, ni 99 kama alivyosema Mtume mi'atan illa wahida, au ni zaidi ya 99? Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya 99, na wanawazuoni wamekubaliana hivyo. Majina ya Mungu sio 99. Majina ya Mwenyezi Mungu ni zaidi ya 99. Na wakatoa ushahidi wanawazuoni kwa hadithi sahihi, hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indaka an taj'ala alqur'ana al'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Hii ni hadithi ya Mtume sahihi. Na ukiangalia hadithi hii yaonyesha kwamba majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya 99. Hilo wamelitaja wanazuoni. Majina ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wanazuoni wamefuatafuata majina ya Mwenyezi Mungu yaliyotajwa ndani ya Qur'ani, wanazuoni tatabauha, wameyafuatafuata mpaka mwisho wakatuambia asmaullah allati waradat fil Quran, majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuja ndani ya Qur'ani ni majina 81. Majina ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yaliyokuja ni 81. Hayo yametajwa wanazuoni kadhaa wa kadhaa. Soma katika Ahkamul Quran Libni al-Arabi katika Suratul A'raf aya hii, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Angalia al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki ametaja kila mahala, sura kadhaa yako kadhaa, sura kadhaa yamekuja kadhaa, sura kadhaa yamekuja kadhaa. Kwa hiyo asmaullah yaliyoko ndani ya Qur'ani yamekuja 81. Kisha mingine katika hadithi ambayo ni mengi. Kwa hiyo majina ya Mwenyezi Mungu ni zaidi ya 99 kwa ushahidi wa hadithi hii na tatabui ya wanazuoni kadha wa kadha ambao katika Qur'ani wamefuatilia na katika hadithi za Mtume wakakusanya, ni zaidi ya 99. Lakini haya 99 yana khasaisi fulani. Man ahsaha dakhala aljannata, mwenye kuyahifadhi ataingia peponi. Ndio khasaisi yake. Sio kwamba maina ya Mungu ni 99 tu, la. Wapiga mfano wanazuoni Ibn Hajar al-Asqalani na wengine wasema, mtu akikwambia mimi nina shilingi 1000 za kuwasaidia maskini, kweli kama una akili utafahamu kwamba yeye ana shilingi 1000 tu ndio akiba yake yote. Katika kuwasaidia maskini ndio ana 1000, lakini nyingine za mingine anazo. Kwa hiyo majina ya Mungu ni 99 ambayo kwamba mtu akiyahifadhi ataingia peponi. Haya 99 yana khasaisi fulani, ukiyahifadhi utaingia peponi. Kuyahifadhi kwenyewe ni namna gani? Ni kuwafatinisha tu Mungu ni kadhaa, Arrahim, Arrahman, Alqawiyu, Almatin, au ni nini? Ni kujua maana yake na kujipamba kwa maana yale, ndiyo maana kuyahifadhi, ndiyo maana ihsa, sio kuyahifadhi kwa moyo tu, ukianza la kwanza mpaka la 99. Hata hilo si jambo dogo, lakini kweli ndilo ambalo kwamba lina uzito zaidi kuliko kuyatumia yale majina na kuyafanyia kazi. Katika majina hayo kuna jina Al-Azim, na muhadhara wetu ni nini? Al-Azama, azamatullah. Jina la Al-Azim la Mwenyezi Mungu Ndani ya Qur'ani limekuja mara 9. Jina la Al-Azim ndani ya Qur'ani limekuja fi 9 marat, mara 9. Pengine hapa kwa wale wenye kusoma Qur'ani sana ambao wanadhakira kukumbuka aya nyingi za Qur'ani waweza kuona ni maajabu. Adhimu ndani ya Qur'ani imekuja sana, mbona Sheikh atuambia mara 9? Mimi sikusema kwamba adhim ndani ya Qur'ani imekuja mara 9. Nimesema al-azim, jina la al-azim, kupendelewa Mwenyezi Mungu ndio limekuja mara ngapi? Sababu al-azim sangine ndani ya Qur'ani huja hapendelewi Mungu. Tuelewana vizuri? Al-azim imekuja ndani ya Qur'ani si mahala pamoja hakupendelewa Mungu. Yule Hudhud alipokuja kwa Nabii Suleiman katika suratu Namli alimwambia nini? Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in walaha. Tena kuna vitu viwili muhimu, kuna arshi kisha adhim. Kuna arshi ya Mungu, kumbe kuna arshi nyingine ambayo si ya Mungu pia. Si Qur'ani yakwambia walaha, ana huyo Balqis bintu Sharahil ana nini? Arsh. Hii sio arshi letu iliyozungumzia, hii ni arshi ya Balqis nyingine. Kisha kuna arshi ya Mungu nyingine ambayo ni kubwa kuliko Al-Kursi, na Al-Kursi ni kubwa kuliko as-samawati saba. Kwa hiyo Hudhud amwambia Nabii Suleiman, inni wajadtu imra'atan tamlikuhuma wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim. Ona adhim imekuja hapa, lakini hasifiwi Mungu, husifiwa nini? Husifiwa arshi. Umeona? Kwa hiyo adhimu hii si ya Mungu hapa, bali adhim imekuja mpaka kwenye urongo pia. Subhanak katika surati An-Nur, hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi mkubwa. Umeona adhim imekuja hapo, si Mungu, lakini adhim imekuja kwenye sihr. Wastarhabuhum katika suratul A'raf, wajau bisihrin adhim, uchawi mkubwa. Umeona bwana? Kwa hiyo sio kwamba kule ikija adhimu ndani ya Qur'ani kwamba upendelewa Mungu, la. Ndio Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi, Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi huyu ana kitabu ambacho kwamba talabatul ilmi yatakiwa muwe nacho, ni muhimu, Al-Mu'jam al-Mufahras li alfadh al-Quran al-Karim. Al-Mu'jam al-Mufahras li alfadh al-Quran al-Karim. Kila kilma ukitaka kujua ndani ya Qur'ani kimetajwa mara ngapi, amekutajia. Bakara ndani ya Qur'ani imetajwa mara ngapi? Soma Al-Mu'jam al-Mufahras. Sasa shekhe huyu mwenye kitabu hiki Muhammad Fuad Abdul Baqi, mwanachuoni wa Masri, katika hii Al-Mu'jam al-Mufaras li alfadh al-Quran al-Karim asema kilma cha adhim kimekuja ndani ya Qur'ani mara 107. Adhimun birraf'i, adhimin biljarri imekuja mara 85. Adhimun birrafa, adhimin biljarr mara 85. Adhiman binasbi mara 22. Kwa hiyo 22 na 85 tutapata kwamba ni 107. Kwa hiyo adhimun birraf'i, adhiman binasbi, adhimin biljarri imekuja mara 107 ndani ya Qur'ani. Lakini katika hizo al-azim, kupendelewa Mwenyezi Mungu, imekuja mara 9 tu. Kwa hiyo sio kule ukipambana na adhim wewe ukaona kwamba ukusudiwa Mungu, la. Al-azim, kupendelewa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anatahaddathu fi hadhihi almuhadharati an adhamatihi. Al-azim, jina hili limekuja mara 9 tu ndani ya Qur'ani kupendelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asmaullahi alhusna, Mola ana majina ambayo kwamba ni mazuri zaidi. Alhusna tumesema ni taanithi ahsan. Ikiwa ahsan tunasema mzuri zaidi kwa mudhakkar, basi alhusna ni mzuri zaidi kwa muannath, kwa taanith. Majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ukiyasoma utaona Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani baadhi ya majina yake amewasifu baadhi ya viumbe wake. Mathalan, Mwenyezi Mungu ni Alim katika majina yake. Mwenyezi Mungu ni Hafidh katika majina yake. Soma surati Yusuf, muangalie Sayyiduna Yusuf, qala ja'alni ala khazainil ardi inni hafidhun alim. Ni nani? Man sahibu hadha almaqal? Ni Mola atupa hikaya Sayyidina Yusuf. Kwani Yusuf wa huwa nabiyyun mursal, hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hana tauhid? La, mitume ndio akmalu nnasi tauhidan. Kwa Nabii Yusuf amejisifu hapa akisema inni hafidh, na ukienda katika asmaullahi alhusna utapambana na hafidh. Alim, ukienda katika asmaullahi alhusna utapambana na alim. Ukienda katika surati Tauba aya za mwisho mwisho utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala amsifu mtume akitwambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Ni nani mwenye kusifiwa? Man almawsuf? Innahu rasulullah bilmu'minina, kwa waumini huyo mtume raufun rahimun. Ukienda katika asmaullahi alhusna utapambana na rauf, na mtume ni rauf. Ukienda katika asmaullahi alhusna utapambana na rahim, na mtume ni rahim. Tumeona kwamba Nabii Yusuf inni hafidhun alim. Tumeona Mtume Muhammad bilmu'minina raufun rahim. La maajabu zaidi ni sisi ambao si mitume wala si masahaba, lakini Mola ametuambiaje? Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Faj'alnahu ni nani? Man al-maj'ul? Nani alofanywa? Al-insan al-madhkur. Kwa hiyo mwanadamu Mola atuambia faj'alnah samian, tukamfanya ni samia. Na ukienda katika asmaullahi alhusna utapambana na nini? Na samia. Basiran, mwanadamu ni basir. Ukienda katika asmaullahi alhusna utapambana na basir. Sasa hukuwa Mungu lakini anta samia, anta basir, lakini huya wa Mungu. Mtume ni rauf, mtume ni rahim, lakini si Mungu. Sayyiduna Yusuf ni hafidh, ni alim, lakini si Mungu, ni Yusuf na ni mtume. Na huyu ni Mtume Muhammad na sisi ni waja, na kila mmoja katika sisi, kullu wahidin minna samiun basir, husikia na huona, lakini hatujaingia katika asmaullahi alhusna. Sam'i ya mwanadamu ni mahdud, wasikia kwa mpaka fulani, sauti zikitangamana huwezi kuzitambua nyingine, masafa yakipita mahala fulani huwezi kusikia tena. Lakini hata Mungu pia ni namna hiyo. Umeona alfarq baina sam'ika wa sam'i Allah. Ha? Basir, waona kwa masafa fulani, yakipetuka pale huoni tena, huona ni mangate sarab. Na basari ya Mungu pia ni namna hiyo. Kwa hiyo kama umefahamu hivyo kwamba wewe ni samia, lakini sam'aka yakhtalifu tamaman an sam'i Allah, na sam'i yako ni hibatun min Allah, ni Mungu ndo amekupa hiba. Yeye Mungu, man alladhi wahabahu sam'a, alompa Mungu hiba ya sam'a ni nani? La. Kwa hiyo wewe sam'a yako ni hibatun min Allah, basari yako ni hibatun min Allah, ikiwa ni hafidh ni hibatun min Allah. Yale maina ya Mungu ambayo kwamba waweza ukamuita mwingine asio kwa Mungu, ila maina mawili tu, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahmana. Qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatik wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Aya katika suratul Isra. Kwa nini kumetajwa majina mawili, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahmana? Maana Allah lam yusamma bihi ahad, warrahman la yusamma bihi ahad. Utasikia fulani, fulani mashallah, kijana huyu rahimu sana huyu, watu wasema, au hamjasikia? Wala si makosa. Baba huyu kwa wanawe masha Allah rahimu kweli kweli, lakini wewe ushasikia kwamba baba huyu kwa wanawe rahmani kweli kweli? La, la yuqalu dhalik. Kwa hiyo Allah na Ar-Rahman haya hayaingii mahala kwingine. Qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Kwa hiyo ana majina yake mengine, na utaona hapa kana kwamba amegawanywa mara sehemu mbili, kuna Allah na Ar-Rahman na kuna al-asmaul husna, na Allah na Ar-Rahman ni katika al-asmaul husna. Lakini wale wasomi wa lugha, wasomi wa balagha wajua kwamba kuna dhikrul am baada al-khas na kuna dhikrul khas baada al-am, na zote mbili zaingia katika babu al-itanab fi ilmi al-bayan. Katika ilmu ya balagha wale wasomi waelewa. Kwa hiyo imetajwa Allah, ikatajwa Ar-Rahman, kisha ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, na hiyo Allah na Ar-Rahman ni katika al-asmaul husna. Kwa hiyo hii ni dhikrul am, falahu al-asmaul husna ba'da al-khas, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahmana, yamefanyiwa takhsisi haya. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika adhama yake ana majina ambayo mwingine yoyote hata kama ataitwa, lakini itakuwa ni nisba ndogo alionayo. Rauf fulani mashallah ana sikitiko, ni rahim fulani, ni karim na Mola ni karim, ni nisba ndogo. Tena nisba ile ambayo kwamba ni ndogo, tukiirejea ni kwamba Mungu ndio alokupa. Umeitwa karimu, ni nani alokufanya karimu? Umeitwa rahimu, ni nani alokufanya rahimu? Kwa hiyo ni nisbatun lailatun, nisba ndogo, kisha ambayo kwamba ni hibatun min Allah. Idha sumita kariman falkaramu hibatun min alkarim almutlaq huwa Allah. Idha sumita raufan farrafatu hibatun min Allah. Mola ndio alokupa ile raafa, Mola ndio alokupa ile karam, Mola ndio alokupa ile sama, Mola ndio alokupa ile basar. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hapa katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna al-ismul a'zam. Hii nayo ni kadhia nyingine katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yataka kuishiriwa. Je, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu ana al-asmaul husna, je, katika hayo al-asmaul husna kuna ismullahi al-a'zamu, liko jina la Mungu ambalo kwamba ni a'zam? Masala haya kuna baadhi ya wanaozuoni wamepinga, wamesema la, katika majina ya Mwenyezi Mungu hakuna al-ismul a'zam, yote ni matukufu, yote ni makubwa. Na katika hawa wanaozuoni waliopinga ni al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, al-Imam Ibn Hibbana na al-Imam al-Baqalani. Hawa ni katika hao Ibn Jarir, Ibn Hibban, al-Baqalani, mwanachuoni mkubwa huyu katika mambo ya aqida. Hawa ni katika waliopinga kwamba hakuna al-ismu al-a'zam, lakini wako wengi katika ulama wamesema pana, al-ismu al-a'zam katika maina ya Mungu liko, al-ismu al-a'zam katika maina ya Mungu liko. Sasa suala liko wapi na ni lipi? Wengine wasema ismullahi al-azam ni Allah, sababu ile maina mengine yote huja baada Allah. Allahu al-Karim, Allahu al-Rauf, Allahu al-Rahim, Allahu al-Azim, Allahu al-Mannan, Allahu al-Tawwab, Allahu al-Majid, yote huja baada Allah. Kwa hiyo wengine wasema Allah ndio ismullahi al-azam, wengine wasema la, ismullahi al-azam ni al-Hayyu al-Qayyum. Al-Hayyu al-Qayyum, hapa majina mawili yametangamana, na saa nyingine majina ya Mungu katika maajabu ukisoma kuna mingine hayatajwi ila murakaba, kuna maina ya Mungu mingine hayatajwi ila kwa tarkib. Haya maina ya Mungu peke yake ni muhadhara mzima tukitaka kuwazungumzia.
Majina ya Mungu peke yake ni muhadhara kamila. Sasa utaona Alhayyul Qayyum, Alhayyu ni ismu min asma'ihi alhusna, Alqayyum ni jina katika, lakini umeona yamekuja kwa tarkib na imekuja mara tatu katika sura Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, na katika Al Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bilhaq, na katika surati Taha imekuja vile vile alhayyul qayyum. Kwa hiyo alhayyul qayyum wengine wasema ndio ismullahi al-azam, ndio jina la Mungu kubwa, wale waliokubali, na ni wengi katika wanazuoni. Lakini tulipowarudia wengi katika vitabu vyao walioandika katika majina ya Mwenyezi Mungu, na tumesoma muallafati yani zaidi ya 7 ambazo zinazungumzia asmaullahi alhusna. Kuna mmoja katika wanazuoni asema waliosema ni Allah, hakuna hadithi iliyosema kwamba ismullahi al-azam ni Allah, wamelifikiria tu kwa kuwa ndio laja sana, yale mengine yote huja baada Allah, ndio akasema hivyo. Waliosema ni al-hayyul qayyum pia hakuna hadithi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alimsikia bwana aomba dua, Allahumma inni as'aluka biannaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant alwahid as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sikiliza dua hii. Mtume alimsikia sahaba mmoja aomba dua hii, Allahumma inni as'aluk biannaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume alipomsikia huyu bwana akasema, walladhi nafsi biyadihi laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zami alladhi idha du'iya bihi ajab wa idha su'ila bihi a'ta. Mtume alipoisikia hii dua ya huyu bwana, hebu isikilize kwa makini hiyo dua yenyewe. Allahumma inni as'aluka biannaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant alwahid alahad alwahid as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mtume akasema, na apa kwa Mwenyezi Mungu, laqad sa'ala Allah, huyu amemuomba Mwenyezi Mungu bismihi, kwa jina lake Mungu al-a'zami, ambalo ni kubwa zaidi, alladhi, jina ambalo kwamba idha du'iya bihi, akiombwa kwa jina hilo, ajaba, hujibu, wa idha suila bihi, na akiombwa kwa jina hilo, ata, hutoa. Sasa hapa ni jina gani? Na majina yamekuja mengi hapa, umeona? Sasa wasema kwamba ukileta dua hii ambayo ndani kuna mkusanyiko wa majina mengi, hapa utalipata ismullahi al-azam. Na katika hadithi zote ambazo kwamba zimeishiria ismullahi al-azam, basi hii ndiyo ajwaduha wa ahsanuha min haythu sanadi na mingine. Na umeona al-hayyul qayyum hakuna hapa, na majina al-ahad iko, as-samad iko, Allahu pia iko. Sasa ni lipi? Asema kwa hiyo ukisoma dua kama hii kwa mkusanyiko wa haya, basi utalipata jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba ni nini? Al-A'zam. Katika kwa hiyo kadhia hii ya Ismullahi Al-A'zam tumetaja kwamba kuna baadhi ya wanaozuoni wamesema la, majina yote ya Mungu ni matukufu, yote ni makubwa, wamekataa. Ibn Jarir at-Tabari, Al-Imam Ibn Hibban, Al-Imam Al-Baqallani, lakini kuna wengi katika ulama wamekubali, lakini waliokubali kisha pia wametofautiana ni lipi Ismullahi Al-A'zam. Haya ndiyo majina Mwenyezi Mungu Subhana. Na Mola baada ya kuyafahamu haya majina ana na sifa zake, na sifa ni pana zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko majina. Sifa ni pana zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko majina. Na yeye Mwenyezi Mungu kama alivyotaja majina yake ndani ya Qur'ani, ametaja na sifa zake ndani ya Qur'ani pia.
Ayatul Kursi, sayyidatu ayi al-Quran, bana ya aya zote za Quran. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Aya hii ukiisoma kwa makini utaona ndani kuna majina matano katika hayo asmaullahi alhusna, na kama tulivyoashiria kwamba kuna wanawazuoni kadha wa kadha watuambia majina ya Mungu ndani ya Qur'ani yako 81, basi hii Ayatul Kursi ina majina matano: Allahu alladhi la ilaha illa hu alhayyul qayyum, na mwisho wa huwa alaliyu alazim. Majina matano katika Ayatul Kursi. Lakini Ayatul Kursi kama imetaja majina matano ya Mwenyezi Mungu, sifa za Mwenyezi Mungu ndani ya Ayatul Kursi ziko 26. Katika Ayatul Kursi, katika sifatullah ziko 26. Nimemsoma mmoja katika wanawazuoni amezihesabu moja baada ya nyingine mpaka kusikilia 26. Majina ni matano tu, lakini sifa za Mwenyezi Mungu katika Ayatul Kursi ziko 26. Soma katika Sharhu Al-Aqidati Alwasitiyati mujalladi ya kwanza, utaziona moja mpaka 26. Iliyodhihiri zaidi hapo utaiona wala yuhituna bishaiin min ilmihi. Hapa kumetajwa ilmihi, elimu yake. Elimu si jina la Mungu, jina la Mungu ni Al-Alim, lakini ilmu ni sifa. Hapa kuna ilmu Mungu ameitegemeza kwake, hii ni sifa. Wala yuhituna bishaiin min ilmihi, hawawezi kufanya ihata kwa kitu chochote katika elimu ya Mungu. Sasa ilmihi hii si jina, ilmu si jina la Mungu. Al-Alim ndiyo jina la Mungu, ilmu ni sifa ya Mungu. Al-ilm, Mola ana sifa ya ilmu. Mola ni Ar-Rahim, ni mwenye rehema, ni jina, lakini wa rabbuka al-ghaniyyu dhur-rahmati, dhur-rahmati ni sifa, jina ni Ar-Rahim, dhur-rahma. Al-Qawi ni jina lake, dhul quwwati al-matin, dhul quwwa ni sifa. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ana sifa, na ulimwengu wa sifa ni mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko majina wanaozuoni watuambia. Na ni masala ambayo kwamba ni marefu, na nikiangalia wakati kama nilivyoahidi na uona tena wakataa. Adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake. Tuache masala ya sifat, baada ya kusikia masala ya asmaullah na yote tuangalia nini adhamatullah. Tumeona adhamatullahi fi dhatihi, adhamatullahi fi asmaihi, adhamatullahi fi sifatihi. Tuangalie adhamatullahi fi khalqihi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba na aloviumba ni vingi sana, na kula tunachokiona na kula kilichoka ila yeye. Ndio wanaozoona akatuambia alhamdulillahi rabbil alamin, bwana wa viumbe zote. Alalam ni kullu ma siwa Allah, kula sio kwa Mungu ni alam, kula sio kwa Mungu imeingia katika alalamin, jamu ya alam, kullu ma siwa Allah uingia katika alalamin. Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukitaka kujua adhama yake katika kuumba, tutarejea Qur'ani vile vile. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, qul indhuru madha fi samawati wal ard, angalieni kuna nini katika mbingu na ardhi. Qul indhuru, angalieni Ili muone uumbaji wake, ili mujue adhama yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qul indhuru madha fi samawati wal ard. Mola ametuambia Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Mola ambaye amezinua samawat, mbingu saba. Mola Subhanahu wa Ta'ala, mbingu ndani ya Qur'ani ima uzitaja mufradan au jamaan, lakini ardhi ndani ya Qur'ani haikutajwa, lam tudhkari al-ardu fi al-Qur'ani illa mufrada, hakuna jami katika ardhi. Lakini mbingu, Allahu alladhi rafa'a as-samawat antum ashaddu khalqan am as-samaa, samaa mufrad, as-samawati jama. Lakini hakuna mahala katika Qur'ani kuna jamaa ya ardhi. Je, kilma cha ardhi katika lugha ya Kiarabu hakina jamai? Jawabu, kinacho. Sio kwamba hakina. Tumefuata fuata katika zitabu za lugha, tumeona jumuu nyingi za ardhi: aradhun, urulun, al-aradhi, al-aradhi, hadhihi kulluha jumuu tatabanaha fi kutubi lugha, lakini haikuja hata moja katika hizo ndani ya Quran. Na aya mwisho katika Suratul Talaq, Mola alipotaka kutaja jamaa za ardhi, angalia usulubu aliotumia: Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Wa min al-ard, Mungu ameumba mbingu saba, wa min al-ardhi, na katika ardhi, mithlahunna, ni mfano wa hizo mbingu. Sasa ni mfano wa mbingu kuwa ni saba au ni mfano wa mbingu katika nini? Hapa kuna tashbihi. Ukiambiwa fulani ni kama fulani, ni katika nini? Lazima uangalie wajhu shabahi ni nini. Sasa pengine ni katika kuteka, katika kutembea, katika kutoa, katika kulala, katika ku? Sasa wa min al-ardi mithlahunna, mithlahunna fil adadi au mithlahunna fi madha? Lakini hakutwambia kwamba ardhi ni saba, imekuja mithlahunna tu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul indhuru madha fi samawati wal ardh. Kama ataka kujua adhamatullah, angalia madha, kuna nini fi samawati wal ardh. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni huyo rafa'a as-samawat bighairi amadin tarawnaha. Kisha Mola akatwambia afaman yakhluqu kaman la yakhluq, jamani, mwenye kuumba ni kama asoumba? Mola ameumba. Vipi kuabudiwa vingine ambavyo kuumba haviwezi, bali vimeumba na hivyo pia? Aya ni nyingi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu kutuonyesha ukubwa wake katika kuumba, lakini tupige mifano kulingana na wakati. Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoishiria, ameumba mbingu ni saba, na ukisoma katika tafsiru al-Qurtubi maneno ya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud asema ma baina as-samai wal ukhra, baina ya mbingu na nyingine, na ni mambo ya ghaibu hayo, masiratu 500 am, ni mwendo wa miaka 500. Au ni masala ya ghaibu. Tunaweza kumwambia Abdullah bin Mas'ud, umeyajuaje? Mambo ya ghaibu ni Qur'an ni hadith, lakini ni sahaba, lazima tumuheshimu. Abdullah bin Mas'ud akwambia baina ya mbingu na nyingine ni mwendo wa miaka 500. Na ukiambiwa ni mwendo wa miaka 500, pia nataka ujiulize, miaka 500 ya duniani au ya akhira? Sababu kuna miaka 500 kwa hesabu zetu na kuna miaka 500 kwa hesabu nyingine. Allahu alladhi, Qur'ani yatuambia ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin. Kuna siku ambayo kwamba miqdar, kiasi cha siku hiyo ni miaka 50,000. Siku gani hiyo? Miqdaruhu 50,000 sanat. Mahala kwingine katika Suratul Hajj Mola akatwambia wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mola wako ni kama miaka 1000 hii mnayohesabu hapa. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Sasa Mola ameziumba mbingu, angalia utendakazi wake, angalia adhama yake, bighairi amadin tarawnaha. Ndiyo akatuambia katika Qur'an, a antum ashaddu khalqan am as-samaa.
Hivi nyinyi umbile lenu ni kubwa zaidi au ni mbingu? Bila shaka ni mbingu. Banaha, basi Mungu amezijenga. Kisha akatupa tafsiri, antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Yote haya nini? Mataan lakum wa lian'amikum, starehe kwenu nyinyi na wanyama wenu. Mungu amefanya yote hayo mataan lakum, si yeye kama mwenye kunufaika. Mataan lakum wa lian'amikum. Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kujua adhama yake, angalia katika uumbaji wake, angalia katika alivyoviumba. Na hapa ndiyo pakubwa katika muhadhara wetu, na wakati si mkubwa katika muhadhara wetu, lakini kama tutazidisha kidogo mtatuelia radhi na mtutusame. Mbingu ziangalie, ardhi uziangalie, na zilizomo ndani ya mbingu ziangalie. Na Qur'ani yatuambia wa fi anfusikum, na wewe mwenyewe ujiangalie. Afala tubsirun, hamuoni? Wa fi anfusikum, katika nafsi zenu, hebu jiangalie. Yale manii, alam nakhluqukum min ma'in mahin, matevu, yale manii yametoa nyele, yakatoa ngozi, yakatoa mifupa, yakatoa mishipa, yakatoa kucha, yakatoa. Wa fi anfusikum, wa fi anfusikum. Sio kujua adhamatullah. Hebu simama katika aya hii katika sura Adh-Dhariyat, wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu kama mnataka kujua adhamatullah, hebu jiangalie. Afala tubsirun, hamuoni? Ni nani wewe? Ni mengi katika kumzungumzia mwanadamu. Nimemsoma ule Aidhul Garni, mwanachuoni wa Saudia ambaye bado yuko hai na afanya kazi na ameandika sana. Nina kitabu chake chaitwa Al-Azama, ukubwa, au zungumzia ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekwenda Aidhul Garni akaelezea alivyoelezea, nikafika mahala nikasoma nikashtuka. Asema wa fi jaridati al-ulumi al-Inglizia, asema kuna gazeti moja la ulum, gazeti hilo latoka Amerika, laelezea mambo ya kiilmu, mambo ya kisayansi. Asema yadu al-insan fi muqaddimati al-gharaib wal-ajaib, huu mkono wa mwanadamu katika vitangulizi vya maajabu, katika vitangulizi vya kujua adhama ya Mwenyezi Mungu, basi huu mkono ni katika vya mbele mbele kabisa ukitaka kujua adhamatullah. Kivipi? Wakaanza kuleta tafsiri, sema angalia Mwenyezi Mungu waweza ukautumia kwa njia yoyote. Wasoma kitabu, ukifungua watumia mkono, ukitaka kitulie wewe meza kwa mkono. Huu mkono fi muqaddimati alajaib, uangalieni, asema. Na akaendelea asema akinakili kutoka katika gazeti hilo kwamba katika mikono kuna 27 adhman, mifupa 27. Akaanza yani tafsiri ya hali ya juu. Lakini kama wataka kujua adhamatullah, angalia mkono kwanza, jiangalie wewe mzima. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na mkono katika muqaddimatul ajaib, angalia mkono unavyokwenda, angalia mkono unavyofanya, angalia matumizi ya mkono, angalia vidole Mungu alivyoviumba kwa tanasub ajib. Wa fi anfusikum afala tubsirun, iangalia adhamatullah, adhamatullah katika makhlukati zake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kuna hadithi moja iko katika Sahihain, Sahih al-Bukhari, na imetajwa karibu mara 7 katika Sahih al-Bukhari, kitabu as-sayd wadh-dhabaih, kitabu al-maghazi, kitabu ash-sharika. Ukirudi kama Bukhari unayo, nenda katika milango hiyo utaiona iko katika Sahih al-Bukhari hadithi hii karibu mara 7 al-Imam al-Bukhari ameitaja.
Alimamu Muslim vile vile naye ameitaja katika kitabu Saidi wa Dhabaih, hadithi ya Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Sana Jabir ibn Abdullah al-Ansari asema mwaka wa 7 tangu mtume kuguria Madina, mtume alichagua masahaba 300, masahaba 300, akawatuma kwenda mahala katika vita kwaitwa Sif al-Bahr. Sif bikasri sin katika Sahih Bukhari, ha? Sio Saif, Sif al-Bahr. Hili jeshi la masahaba 300 likatumwa kwenda mahala kama huko. Kino Jabir bin Abdullah al-Ansari wa ndani, wa amara an-nabiy alayhim Aba Ubaidata Amir bin al-Jarrah, kiongozi wa jeshi, kiongozi wa ile saria akawa ni Abu Ubaidata Amir bin al-Jarrah, ndiyo mtume alomfanya amir. Wale watu 300 walikwenda kule walikoelekezwa ni mtume, chakula walichokuwa nacho walitumia, walitumia, walitumia mpaka kikamalizika, ikawa zimebakia tende. Jabir Abu Ubaida akawaambia zikusanyeni tende zote ziwekwe mahala pamoja. Tende zile zikakusanywa, ikawa kila siku kula mmoja hupewa tende moja. Chakula kimekwisha, kula mmoja hupewa tende moja. Mpaka Jabiri akaulizwa, halikuwa ikiwatosha vipi? Sema alikuwa tukila tukisonda kama ya musul walad allaban, kama kijana anavyosonda maziwa, uisonda ukiteremsha ukiipandisha, kisha tukinamai mambo yamekwisha. Walifika daraja mpaka ikawa huangusha majani ya miti wakila. Sasa maajabu sio hayo katika hadithi hii ambayo iko katika Sahihain. Maajabu ni kwamba Jabiri yasema tulipokuwa hali kama hiyo, mara tukafika katika bahari, ikawa waendelea na safari, wakaona mnyama mkubwa katika bahari kama mfano wa jabali. Jabiri yasema tukakurubia, faidha hiya al-ambar, mara ni yule mnyama ambaye aitwa al-ambar, mnyama mkubwa kama jabali. Jabir bin Abdullah, Abu Ubaida Amir bin Jarrah akaambia, hadha rizqun saqahu Allahu ilaykum, hii ni riziki Mungu ametuletea. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walisayara. Hii ni saydul bahr, ta'amuhu, zile ambazo kwamba hutupwa ni maji, na huyu ni samaki ametupwa ni maji, hata kama ni mkubwa kama jabali. Jamaa bana wakaanza kula. Tunataka tuonyeshe katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu na adhama yake. Jamaa wakaanza kula mnyama yule, Al-Ambar ndio jina lake. Jabir, hadithi katika Sahihaini Singano, wasema tulikula siku 18. Siku 18 sisi twala hata saminna, mpaka tukawanda. Maana walikuwa jamaa washaanza kudhofu. Tende moja fikiri mateso wewe. Jamaa washaanza kudhofu, ndio? Lakini walipopambana na Ambar tulikula hata saminna, mpaka tukawanda. Siku 18. Katika riwaya nyingine ikawa twamla shahara, mwezi mzima. Jamaa wala tu wamla al-ambar, wala tu mwezi mzima. La maajabu ambalo kwamba nimelisoma katika kisa hiki na iko katika Sahihaini, kuna waqb, kuna kitu katika lugha kuna waqb. Waqb ni hii tundu iliyoko kwenye jicho. Hili ni ain, huu shimo lililoko hapa ndani Kiarabu inaitwa waqbun. Basi asema Jabir, Abu Ubaida alichukua watu 13 akawatia katika ile waqb, tundu yake ile ambayo kwamba ni ya jicho, wakaingia watu 13. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen alipoisherehea hadithi hii asema wakaannahu ghurfatun au hujra, utafikiri ni chumba. Hebu niambie, mnyama kama huyu katika jicho lake watu 13 wameingia ndani wamekaa, ni mnyama mkubwa kiasi gani? Wafikiri mnyama huyu amejiumba mwenyewe? Hapa ndio utaona adhamatullah, hapo utaona adhamatullahi jalla jalalu fi makhluqatihi, katika alivyoviumba. Sheikh Al-Uthaymeen baada ya kuisherehea hadithi hii akasema kuna nini? Hii iko katika Sahihain.
Lakini tumesema katika kutubul hayawanati mambo ya kimaajabu mengine katika kujua uumbaji wake na utendakazi na ukubwa wake Mwenyezi Mungu. Asema siku moja kuna watu kanu yusafiruna fil bahr ala safina, watu wasafiri katika bahari, wamepanda jahazi, wakafika mahala wakafikiria ni kisiwa, wakaegesha pale, ikawa hushuka, hupika, huteza, hufanya hivi. Kalama ni maungo ya samaki. Naam, ni maungo, walifikiri ni kisiwa, wakaegesha, wakashuka, huwashwa moto, hupikwa, hutezwa, hulala. Yule samaki alipohisi ule uharara wa moto, Sheikh Uthaymeen ametaja katika Sharh Sahih Muslim, mara waona kisiwa chaondoka, hiyo kishtuka, wakajua ni hayawani, kumbe huyu ni kiumbe katika viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Undhuru ila azamati llah, undhuru ila azamati al-Khaliq jalla jalaluhu. Pengine haya ukitajiwa Sahih al-Bukhari, ukitajiwa siweza kuona lakini jamaa hata kama iko kwenye Bukhari hiyo, mimi naona hapana. Si wengine ile hadithi ya mbu sio amepinga bana, ya nzi ile, idha waqa'a adh-dhubabu ala sharabi ahadikum, nzi akiingia katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmiswa, na mwemeze, thumma liyanza'ahu, kisha mtoe, fa inna fi ahadi janahaihi da'an wa fil akhari shifa. Mmoja katika mbawa zake kuna maradhi, ubao mwingine kuna dawa. Na yeye innahu yattaqi, yeye huangukia kwa ule ubao ambao kwamba una maradhi, ukimwemeza dawa chemist ishapatikana hapo hapo. Wengine upinga hadithi kwamba ni uchafu huo. Uchafu, hadithi ya Mtume imesihi, utuambia ni uchafu. Huyo ni nzi yule ambaye kwamba Mungu ametuambia katika Suratul Hajj, ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talib wal matlub. Soma hiyo aya katika Suratul Hajj, kama una tafasir kaiangalie. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu, ndi akiwapoka kitu hawawezi kukiokoa. Kivipi? Kinamna gani? Hebu rudi katika tafasiri uangalie kama hii hadithi una mushkili, na hii aya pia nayo ni dhaifu, aya pia ni dhaifu kwako. Haya, sasa tuwape kisa ambacho kwamba kimetokea Faransa. Gazeti moja la Misri la tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 1952, Majallatul Ahram la Misri liliandika kisa kwamba Faransa, Paris, siku moja kulishikwa samaki kama huyu ambari kwenye Bukhari. Wewe una mushkili, hasikiliza kisa hicho pia una mushkili. Paris, Faransa, siku moja kulishikwa samaki tuluhu 20 mitra, urefu wa samaki huyo ni mita 20. 20 mitra, mita 20. Samaki huyo alikuwa wasema hapa ni kilogram 8,000, 8,000 kilogram, kilo 8,000. Tuko vizuri? Samaki huyo alishikwa akaitwa Hutu Yunus. Hutu Yunus. Kuna gari wakati huo, ilikuwa gari ile ni 30 mita na urefu wake, ikapakiwa samaki huyo, samaki ambaye kwamba alikuwa ni 20 mitran na ni 8,000 kilogram, ikawa atembezwa ndani ya Faransa kuonyesha watu maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, na hili nalo utalikubali au utakuwa na taraddud? Sasa hili kama lilitokea si miaka mingi, mwaka 1952 gazeti la Misri limeandika masala haya, kisa kilitokea Faransa. Sasa na yule Ambar kuna maajabu gani? Na kisa cha Al-Ambar kiko katika Sahihain. Hapo ndio utaona nini? Utaona adhamatullahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na nafikiri hapa yatoshe maudhui yetu, kwa sababu naona wakati nilivyoahidi na ulivyofika sivyo, na tukiendelea pengine itakuwa mpaka saa 3 na haitopendeza. Kitu muhimu ni message ifike. Kitu muhimu ni tujue kwamba Mwenyezi Mungu ni adhim. Mwenyezi Mungu ni mausufun bil azama.
Al-Imam Ibn al-Qayyim yasema wa huwa al-azim bikulli ma'nan yujibu at-ta'dhima la yuhsihi bil insan. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kila maana ya ukubwa. Mwingine yoyote aweza akasifiwa ni mkubwa katika sehemu fulani. Fulani ni mkubwa katika siasa, fulani ni mkubwa katika jambo kadhaa, fulani ni mkubwa katika kadhaa. Na tutarudi katika yale tuliyotanguliza kwamba na mkubwa yoyote katika ile sehemu ambayo kwamba asifiwa ni mkubwa, Mola ndiyo alompa ukubwa ule. Hebu niambie, ni mkubwa gani ambao kwamba ukubwa ule ameutengeneza yeye mwenyewe? Kama ni ukubwa katika ufasaha, Mungu ndiye alompa fasaha. Ni mkubwa katika usiasa, ni mkubwa katika utajiri, ni mkubwa katika uongozi, ni mkubwa katika lolote. Yeye huwa ule ukubwa alionao ni mauhibatun min Allah, lakini ukubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-azamatul mutlaqa, ni ukubwa sio katika sehemu fulani. Wakubwa wa kiduniani utaona ni mkubwa upande fulani, si mkubwa upande fulani. Kama elimu, mwingine ajua hiki hajui kile, ajua kile hajui hiki, na yule ni mkubwa upande ule, huku si mkubwa, tukimleta hapa hawezi kufanya lolote. Ni mkubwa kwenye mpira lakini kuogelea hajui. Huyu ni mkubwa kuogelea, mpira hajui kuteza. Ule ni mkubwa katika kadhaa, katika hili hajui. Kwa hiyo utaona ni ukubwa muqayyada, lakini adhamatullah ni adhamatun mutlaqa, ni ukubwa wa moja kwa moja katika sehemu zote. Fi ayi majal min majalati al'azama, sehemu yoyote katika sehemu za ukubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Kwa haya machache, maashira almustami'in alkiram, naomba radhi zenu kama muhadhara nimeutawilisha, naomba munisameh, na kama umekwenda kwa wakati, matarajio makubwa ni dua zenu, na kama nimekosea, ikiwa ni kosa baina yangu mimi na Mola wangu, Mola wangu nitamwomba msamaha anisamehe, wa huwa alghafurur rahim. Na ikiwa ni kosa baina mimi na nyinyi, pengine utekelezaji, pengine jambo fulani, basi kosa la mimi na nyinyi naomba mnisamehe, na likiwemo hili la kutawilisha na laombea msamaha. Likiwa ni kosa baina mimi na Mola wangu, na muomba Mola aliyokuwa karimu, Mola aliyokuwa rahim, Mola aliyokuwa adhim, Mola mwenye adhama, atawassalu ilaihi bi'azamatihi, anisamehe kosa lolote ambalo kwamba limetokea katika muhadhara kama huu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.